Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke.
Unajua wewe ni mzee mwenzangu ambaye tunaweza tukakaa tukaelewana na tukakubaliana, lakini kikubwa kilichoniita kwako, mimi nataka niache nafasi ya ujumbe ili nimpishe mtu mwingine ambaye anaweza kukabiliana na hizi changamoto.
Kikubwa ni kukubaliana nazo. Inatakiwa utumie busara na upole, mzee mwenzangu, na sio kutaka kufanya uamuzi unataka kufanya wewe.
Sawa, nimekuelewa, lakini kuna muda mambo yananizidia. Mimi naona uongozi nikuachie wewe.
Ah, mzee Mabewa, usifanye hivyo. Utaratibu wa kuacha haufanyagwi hivyo. Hebu kuwa mvumilivu kwanza, umalize kipindi chako kilichobaki.
Sawa, nitajitahidi.
Mcha Mungu wewe, mcha Mungu wewe, mcha Mungu jamani, hebu mbebe wewe, fumbua basi macho wewe, mbebe mbebe.
Oh, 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 oh.
Wewe mwanangu, tafadhali. Usema kikucha tu hapa unaondoka. Ila mpaka sasa hivi kuna chochote ulichokifanya zaidi ya kukaa tu. Inakuwa ukamu.
Sikia mwanangu, niongezee muda kidogo. Unajua kuna mchizi nimeongea naye kwenye simu, kaniambia kwamba kuna mahali tukutane atanicheki. So nasikilizia simu tu ikitiki tu mimi nacheza. Usiwaze wala nini.
Hapana, mimi sintoweza. Nafahamu vizuri familia yake na Posa ile. Ni maneno maneno sana, hasa huyo Posa mwenyewe. Sija kujua bure kaja kuwa balaa hapa. Naomba uende mwanangu. Sina matatizo bure hapa.
Wewe uko huku?
Ah, wewe mtoto wa kiume, niko huku nini? Sasa utaka niwe wapi eti? Utaka niwe wapi? Afu sikia mwanangu. Maneno mimi sipendi. Kwa hiyo mimi sifai kuwa huku au?
Hapana, sijasema hivyo kwa ubaya. Poa. Mzigo si ndio ulioniagiza?
Ndio. Wala hujakosea. Vipi? Bei si ile ile au?
Ndiyo, hakuna chenchi iliyobakia. Kama kuna tatizo lolote utanipigia simu.
Umeona mwanangu unamjua vizuri huyo mtu mwanangu. Mbea kinyama. Chako ukaa mpaka saizi hapa. Ondoka rafiki yangu, mimi sikufichi.
Achana na ezesheni tu mtoto.
Ubize tu ndugu yangu.
Niambie.
Poa, vipi mdogo wangu? Poa. Sasa Tala, naomba uwe msikivu kwa hili. Mtu wa 9 na wa 10 naomba unipe mimi. Kuna mambo yangu hapa nataka niweke sawa kidogo ili nisiumbuke na walimwengu.
Mzelu, ili inawezekana vipi? Ikiwa una deni la 150,000, kwa nini usililipe ili usiharibu utaratibu?
Hayo madeni nayajua mdogo wangu. Au ndo mpaka nikwambie shida yangu? Maana Waswahili hamumsaidii mtu mpaka mjue matatizo yao. Haya, kabla ya shughuli ya mwanangu nataka nipige plasta pale mbele ili kusinyate kidogo, kuwe na kaumuonekano fulani. Si unajua waja wajawazito ndugu yangu.
Sio jambo baya, ila kwa kipindi hicho ulichofikia si kizuri. Jana Makibena alifika nikampatia 50,000. Leo hata hapajapoa unataka nikupe hela. Sasa huyu mwenye zamu yake nitampa kiasi gani?
Ai, subiri nikupange mdogo wangu. Huyo mwenye zamu yake mrushe kidogo. Alafu mimi nikileta utampa ili mimi tu yangu yaende.
Sawa, ngoja nifanye mahesabu yangu vizuri afu nitakwambia.
Hayo ndo maneno ndugu wangu. Hayo ulikuwa unaenda?
Unanichocha eh.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Hivi mdogo wangu, kilichokufanya utoe ngoko zako hapa na kukipeleka kwa Nugati kitu gani? Eh? Maana ingekuwa umevunja ungo juzi wala jana, ningejua labda bado una hamu ya wanaume. Lakini hapo ulipo tayari ushakubuu, unazijua za kila rangi. Kama sio malaya kitu gani?
Mbona unamtolea maneno machafu wakati unaona hata mtu mwenyewe bado hajakaa sawa? Eh? Hebu subiria kwanza atengemae ndio mwambie hayo maneno yako ya shombo. Yaani una maneno ya shombo unaweza kusema yule sijui wa baharini yule anaitwa Kata sijui anatoa shombo baya sana.
Wewe, tuliza hicho kidomo chako. Kama msaada wako umeishia hapa. Huyu ndugu yangu mimi na namjua vizuri mpaka tabia zake kwa sababu nimemlea mwenyewe wala anidanganyi kitu. Tena wewe bado nina hasira na wewe, wewe si ulimfunua huyu ukamwacha?
Yametokea huko. Ona mbali sana. Yaani kumtoa kote kule kwenye matope ya mikojo, yaani umeona hili swala la kawaida. Yaani we mdada wewe, we mdada wewe una shukrani wewe.
Cha kushukuru hapo ni nini? Kuna kipya gani ambacho ukijui kwa huyu? Uko kuloa, kakuloesha vingapi huyu? Mpaka leo uone cha ajabu. Eh? Tena usitake nikutukane.
Yaani mpaka hapo mimi ushanitukana. Ila mchunguze vizuri huyu mdogo wako, maana watu wanne sio mchezo mdogo. Maana mimi tu kule jeshi la mtu mmoja nikasikia ananiambia naomba maji ya baridi, naomba maji ya baridi. Na hii sauti yangu sasa.
Hebu toka hapa, mwana haramu mkubwa wewe. Toka.
Haya. Jigi jigi.
Jitahidi, fanya ufanyavyo, uonane na Posa, mkae chini muyamalize. Kwa maneno aliyoniambia sio mazuri, na wewe Nugati ni ndugu yako, na kweli alichokifanya amekosea.
Sawa, mimi nimekuelewa mjumbe. Nitamtafuta na nitazungumza naye. Ingawa alivyokuja hapa alionekana ni mtu mwenye hasira sana na hakutaka kuniambia kama ulivyoniambia wewe, japo nilimuuliza.
Wewe achana na hasira zake, kaa chini nayo muyamalize.
Lakini huyu Nugati ana nini? Hivi wanawake wote waliojaa mtaani mpaka kuishia mwanamke mmoja? Ah, kutakuwa kuna tatizo, sio bure.
Wewe usitaki kujua ya mdogo wako, maliza kwanza hili tatizo kubwa.
Sawa, nimekuelewa.
Dada, unategemea mimi ningefanya nini ikiwa sina kazi wala kibarua, na ulitaka nilipe hela ya mzelo?
Kaa kimya. Funga hilo bakuli lako. Hata kama ndo utafutaji, ndo mtafute Nugati. Wakati unajua fika yule alitembea na ndugu yako. Na kwa nini usingenifuata mimi ukaniambia dada nimekosa? Eh? Kwa nini usingenifuata ukaniambia dada hiyo hela nimeikosa?
Hivi unategemea wewe ungenielewa? Ungeleta maneno mengi, na mimi nimefanya hayo yote, nikapambana kwa uwezo wangu.
Ah. Kweli kwa uwezo wako nimeuona. Na nimejithibitishia kwa mafuta yale na kinga zile zilivyotumika mule ndani. Ah, mdogo wangu kweli umepambana. Hongera kwa hilo.
Umemtoa wapi?
Na wewe sema kilichokuleta hapa. Nimemtoa wapi kawa mzimu huyu?
Mimi nimekuja tu kwa jambo la heri. Nugati nimemkuta huko kwa Gabota. Inaonekana kule ndipo alipokimbilia. Sasa ni uamuzi wako.
Yaani unamaanisha kwa Gabota kule anapokaa yule mkaka anayepiga gita sijui Haruni?
Huko huko.
Ah. Na umemwona muda gani?
Muda si mrefu.
Sawa. Yaani toka nikufahamu katika vitu vya maana ulivyowahi kuongea kwangu, hili ndo la kwanza. Nashukuru.
Tulia hapo hapo. Nataka nikuoneshe kama mimi nasomba somba kibwana chako yani. Tuko tofauti.
Kisasi kinalipwa baina ya adui na adui. Pokea simu yako.
Alo?
Vipi? Uko nyumbani au umetoka mshikaji wangu?
Nipo kwa dada.
Lakini mbona kama una wasiwasi?
Hapana, kuna watu niko nao.
Sawa, ukirudi ni cheki mshikaji wangu.
Sawa.
Sitakufanya chochote ila tampa detail kiande mwenzio. Kama katoka Kinondoni kaja Temeke, sehemu anapobana yeye pua, anaona kuna nuka, waone unaagiza chakula tunakula, atanue makwapa, apige self, aongeze like mtandaoni, ila si ndo maisha yetu halisi tunavyoishi. Aikutana mimi. Sasa akachimbua shimo la choo lazima ingie. Usisahau. Mwambie nilifika.
Asante sana ndugu yangu Gobota. Maana ile jambo lilikuwa limekaa vibaya mno. Kiukweli mimi mwenyewe najuta sana kulifanya. Sio utani.
Umesema hivi kapitia wapi? Samahani kaka. Mimi huwa nakuonaona tu na mimi nafikiri na wewe ulikuwa unanionaona. Ila kiufupi hatujuani. Kwa hiyo kilichonileta hapa nahitaji unitie nugati. Maana kujielezea sana haina maana yoyote hapa.
Nugati, mbona nimeachana naye muda tu. Tena alikuwa hapo nje.
Wewe usiniletee utoto. Mimi mtu akinikasirisha na akinichefua mimi namtapisha. Nahitaji umtoe mule ndani, la sivyo navunja mlango wako. Nitavunja ule.
Dada, mimi hapa ni mpangaji tu. Mahali subiria afungue aweze kuja, niweze kuingia ndani.
Sasa nisikilize vizuri. Mwambie huyo ndugu yako namtafuta. Na nikimpata ama zake ama zangu. Kingine, endapo nikigundua kwamba umenificha au umenidanganya, utanifahamu vizuri.
Oye, mwanangu, kwambie mwanangu. Ishakuwa ukamu rafiki yangu, fanya ondoke rafiki yangu. Ah, nisikize oya, Nugati ondoka mwanangu.
Sikia mwanangu, wewe rasta mwanangu. Au sio? Mimi nacheza. Sema nini? Yule mtoto miko kote ama zake ama zangu ndamkinga.
Yai. We yai. Yai.
Bye.
Nikajua ndo yale yale maana uchelewi wewe.
Sasa itakuwaje? Au wewe ndio utaanza kutoka?
Tulia, acha mapepe. Mimi nikishatoka tu nitamuingiza mama ndani na utatoka.
Sawa. Lakini kumbe vya chooni navyo vitamu. Maana kuna muda nilikuwa naona kama miguu imekufa ganzi natetemeka.
Tulia basi na ushaanza utani wako.
Tamu kweli.
Mama, nilikuwa nakuomba mara moja tukaongee ndani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Nini naye sasa uongee haraka haraka papa?
Sasa mama, mimi watu watapita wataniona. Si unajua mimi mwali ni mchongo wa hela.
Kama hela sawa.
Oa vipi mboi, mbona mtaani kwangu?
Hakuna kitu. Kuna ndugu yangu tu hapo nilimleta, alikuwa anataka chumba, kwa hiyo nimekuja kumuonyesha.
Jamaa kweli vipi, mbona unaunyaunya? Isiyo na vichembechembe vile vile vya kumfuatilia mjomba wangu ujue.
Yaani mimi zile tabia nilishaacha siku ile tangu ulivyoniambia. Sina tena mimi zile tabia, nimeacha, nimeokoka. Alafu hii hapa kidogo inaweza kukusaidia.
Asa kila siku tungekuwa naishi kama hivi, yani ningekuwa bai oda. Yaani kwangu usingekuwa unaona kosa, la siku moja ungekuwa unaona tiki tu.
Basi chukua na hii, ilibakia hii hapa kwa ajili ya kwenda kulumbua lumbua, lakini hiyo nayoshika.
Sema mtoto wa kiume usitembee hapo hapo hapo, jelo utakusaidia nauli. Ila nini? Usipotee kozi katika mtaani kwangu kamletea mjomba hapo hapo hapo. Utajua kwa nini yani kipofu anasikia harufu nzuri ila aoni kwa macho yake. Kutoboa macho, vitu vizuri siku zote viwe katika ndoto ya harufu unasikia vinanukia ila usivione katika macho yako.
Wewe kila umbea unaoniletea hakikisha umeuthibitisha. Sio unakuja unanidanganya danganya eti kisa nikuone wewe mwema.
Wewe kwani vipi? Kwani hujamkuta?
Si ungeona nakuja naye tena, ukome kunipotezea muda. Hanisi mkubwa wewe.
Wewe.
Niguse uone, niguse uone maya alivyojaa. Gusa uone mpumbavu wewe, kama maya yote hajakuishia mwilini.
Mama yangu, kuna nataka nikutumie kwenye simu yako. Siku nitakayotoka uniongezee kwenye vitu vya kunitunza.
Hivyo hela unapataga wapi? Na ikiwa siku mbili hizi zote hujatoka?
Hayo ni masuala ya kimtandao. Si unajua mimi nina marafiki. Kwa hiyo ananiongezea kama mchango.
Haya mwanangu, lakini siku zote kila mla cha mwenzie na cha kwake pia uliwa. Ukumbuke hilo.
Ushaanza. Mimi nipo makini. Alafu leo nataka kula wali na nyama, kisha choka ugali.
Haya, bosi wa leo. Bosi kama bosi.
Oh, oh,
Mambo vipi mcha Mungu?
Poa.
Unaendeleaje? Na ilikuwaje ile jambo likatokea?
Ni stori ndefu, ila kikubwa nashukuru niko salama, na sikutegemea kama yangenikuta haya.
Samahani. Kuna kitu nilikuwa nataka kujua. Kwani wewe na Nugati mlikuwa kwenye mahusiano? Maana ile jambo alilolifanya ni udhalilishaji kabisa. Sasa ukiniambia ukweli, mimi nitajua nianzie wapi.
Ni makubaliano tu ambayo tuliwekeana baina yangu mimi na yeye, na sikujua kama ana dhumuni la kunifanyia hayo. Kiukweli nimeumia sana, nimeumia kwa alichonitendea.
Pole. Pole. Sawa. Swala hilo niachie mimi. Nitajua nianzie wapi. Na vipi dadako kaenda wapi?
Dada ameenda kwa Gabota kule anapoishi Haruni yule mpiga gita. Amepata taarifa kuwa Nugati ameonekana kule.
Sawa, baadaye.
Oh, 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 oh. Kwetu Temeke.
Ehe, vipi umefanikisha?
Nimefanikisha dada. Wapiga ngoma natusubiria sisi tu. Alafu vizuri zaidi yani wanatokea hapo toroli hapo.
Ila sio wagaigai. Msiende kupangana huko mkaniletea mambo meusi mandoza shughuli ya mwanangu. Nakwambia kabisa ni nitawatoa na mdundiko matarumbeta mtayakuta sokota. Unanijua.
Da sister, siwezi kuleta nyeusi wa nini shughuli mwana unajua ya mjomba wangu ujue hii. Kwa hiyo natakiwa ulinzi wa kutosha. Hakuna paka wala hakuna panyarodi ambaye atazingua katika shughuli ya mjomba wangu. Nadhani mwana unajua vizuri ndio nyashaziwa uje mwenyewe sina akili kama ulivyokuwa dada yangu una akili. Na lapiga ngoma alichokiongea yani wanahitaji gongo. Hasa kuhusu mchongo wa gongo da sister usiogope. Niachie mimi nitadili nao. Watalewa mpaka watalala.
Kweli sasa hivi umekuwa mdogo wangu na una upendo mkubwa sana kwa mpo wako.
Ila sasa usiwazingatie wao tu gongo, na mimi nitafutie vile vitu vyangu ili nijimwae mwae mama mwali. Yaani siku nataka niwaonyeshe watu kwamba yani mzeru naogopa bunduki iliyotiwa risasi, siogopi maneno kwa sababu hayanipi wasiwasi. Sijui umenielewa?
Nadhani mwe unajua da sister, katika familia yetu si fagio tushauza, ina mfagilie na haina mfagilie nani. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe utakunywa gongo da sister, unakunywa gongo vipi? Yaani utakunywa dabo kiki, ili mradi mtu yoyote ataleta complain katika shughuli yetu, anapewa dabo, hajakaa vizuri anapewa kiki.
Yaani nikimwona mbaya yangu tule nampa ki.
Ki.
Mtaalamu hapa nimekuja. Lakini kwenye ujaji wangu sijaja kusafisha nyota wala kutafuta dawa ya wanaume na wala hata siumwi, niko fiti kalikiti. Ila kubwa lililoleta, nilikuwa namtaka kijana mmoja ambaye anaitwa Nugati. Kanifanyia visa vya maana. Kwa hiyo namtafuta sijamuona. Ninachokitaka mimi, popote pale alipo atakaposimama, asiondoke. Ikiwezekana umfanye awe ndemwa. Mpaka nitakapofika nimpige kibao ndo ateguke. Hiyo ndo shida yangu mama.
Sema unaongea sana. Sasa inabidi uweke hapa 5,000. Halafu nimwite mwalimu akupigie ramli.
Ah, haina shida. Kwa sababu tena nataka langu na ndo hiki hiki kama kiakiba. Langu liende.
Binadamu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum binadamu.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Binadamu, muda mrefu unaongea na kiti yangu eh? Mimi nakusikia, nilikuwa nimekaa tu pembeni. Ngoja nikuonyeshe kitu binadamu.
Sawa.
Nimekuja kuchukulia eh. Goja goja goja, kwani hapa kuna nini eh? Goja goja goja, nimekuja kuchungulia eh. Goja goja goja, kwani hapa kuna nini leo? Goja goja goja, nimekuja kuchungulia mie. Goja goja goja, kwani hapa kuna nini leo? Goja goja goja. Binadamu eh? Nataka nikuonyeshe kitu. Sawa binadamu eh?
Sawa. Ndo huyo huyo.
Basi sawa. Sasa binadamu eh, nataka unitafutie fulungi 5. Fulungi 5, tutafuta fulungi 10, 1, 12, 13, 14 mpaka 15. Binadamu unapata ndugu yako.
Sawa, haina shida.
Sasa binadamu, mimi acha nsafiri eh?
Hasa hawa wamekuja. Ila kwenye ujaji wao wamesema kwamba nitoe 50,000 jambo langu litakuwa limeisha. Sasa mimi nilikuwa nauliza kitu kimoja, hamna hata punguzo la bei?
Mimi siuzi bidhaa. Hapa ni kama hospitali. Toa hela yako upate huduma.
Sawa basi haina shida. Ngoja nikapambane pambane, lakini nitarudi.
Wewe jisikie huru. Hapa ni kama nyumbani. Au nitoe hilo neno kama. Hapa ni kwako. Sawa. Maana kipindi kile umenizungusha zungusha wewe. Yaani ulikuwa kama kipindi. Umeingilia tundu hili, unatokea tundu hili. Umeingilia tobo hili, umetokea tobo hili. Yaani kama kile kasongo.
Amna, mihangaiko tu ya kazi kidogo imebana.
Kwa hiyo leo utakuwa hauna haraka. Maana hapa inatakiwa tule, tunywe kidogo. Alafu si unajua baada ya kula na kunywa Kuna yale madeni kama vikoba, kausha damu, tunatakiwa tulipane. Sasa hiyo imekaaje kitaalamu eh?
Usijali kuhusu hilo mpenzi wangu. Leo nimekuja kwa ajili yako. Vyovyote unavyotaka kwangu sawa tu.
Sasa mimi nashukuru maana umenipa uhuru mzuri sana leo. Sawa, afu mimi naomba kidogo nikaoge. Au nimegaili? Hebu kuna hiki watu wanasema halhamsa kamoko. Nikipate kale, alafu nikisha kapata ndo nikaoge. Si unajua hapo ndo nitakuwa kama nimetoka mijasho. Lita moja ile pale. Ile pale ujue nilitumia kama ile dawa ya meno. Yaani imeisha afu nikakata. Nikakomboleza komboleza. Si unajua mimi mtoto wa makombo, mtu wa makombo makombo. Lita moja.
Yaani wewe.
Taki bwana.
Oh, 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 oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.